Kuna wakati kwa kila kusudi chini ya jua. Yaani makusudi hayapo wakati wote. Kila kusudi likitokea ni kwa majira fulani yaliyopangwa na kukusudiwa. Watu wasipojua kuadjust maisha yao, kuanza kutekeleza lile kusudi kwa wakati huo, kuanza kuishi katika namna ambavyo makusudi yanawataka kwa wakati huo, wamepoteza tayari. Mungu alifanya mambo, kila jambo muda wake wa kulifanya ulipofika alifanya hivi, na akapima akaona amefanya vizuri. Halafu yapo yanayoendelea. Siku ya pili Mungu akasema liwe anga kati ya maji, katenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Ukisoma hapa unaweza kufikiri Mungu mbona alikuwa anafanya mambo machache halafu anapumzika muda mrefu. Haleluya. Ameshasema iwe nuru. Sasa amesema tu ikawa nuru. Inachukua sekunde ngapi kusema iwe nuru? Hata sekunde moja. Nadhani ndani ya sekunde moja iwe nuru, umeshamaliza. Haleluya. Na muda mwingine ulisaliwa siku nzima anafanyaje? Bwana wetu Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu anajua kanuni ya kufanya jambo kwa wakati wake. Tunakwenda pamoja. Jambo ambalo wanadamu wengi hatujui. Hatujui kufanya mambo kwa wakati wake. Mengine tunaochelewesha, mengine tunawahisha kabla ya wakati, kwa sababu hatujuaje kufanya mambo kwa wakati wake. Kuna mambo tunafanya si wakati wake, halafu yanaharibika, si kwa sababu yalikuwa mabaya, ila kwa sababu yamefanyika wakati sio wa kwake. Kuna mambo yanasema si wakati wake, yanaonekana kama yamesema vibaya, kumbe yamesema si wakati wake. Yangesubiri wakati wake yangefaa. Sasa siku ya kwanza Mungu alipoita siku ya kwanza hakuna jua, ili iwe siku alikuwa anahesabu. Maana sisi wa usiku lazima jua liwe limezama. Sasa Mungu alitengeneza usiku na mchana bila jua. Unafikiri alikuwa anahesabuje muda huo? Muda ulikuwa aina gani? Je, ulitumia sekunde kama za kwetu? Je, ulitumia dakika na saa na siku za masaa 10 za masaa 24 kama za kwetu? Tunajua kwa sababu masaa tunajua ni 24 na mengine ni 12, kwa sababu tunaangalia kuna mzunguko wa jua kuzungukwa na dunia. Bwana wetu Yesu asifiwe. Sasa wakati huu Mungu anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja jua hamna, mwezi hamna, nyota hamna, usiku unakujaje na mchana unakujaje? Bwana wetu Yesu asifiwe. Unaweza kuanza kuona kwamba Mungu ndiye master wa muda, ndiye Bwana wa muda. Hahitaji jua kujua siku, wala hahitaji mwezi kujua siku, kujua mwezi. Haleluya. Wala hahitaji mihimili ya kuzungukana, jua kuzungukana na dunia, naelewa kuna siku na mwezi vinaisha. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu anatawala muda. Kwa sababu alikuwa anaweza kuhesabu siku na jua halipo, wala mwezi haupo, wala nyota hazipo, wala mizunguko yake haipo. Huo ni ufahamu wa Mungu na ni akili ya Mungu juu ya kitu hiki ambacho Sisi